Waswahili waliopata nafasi ya kuishi Tanzania kipindi hicho waliwahi kusema uungwana huwa ni kusalimiana, na mimi nichukue nafasi hii kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisha niwakaribishe kwenye makala hii yenye viwango vya dunia. Wakati nipo katika majaliba yangu ya mpunga huko mkoani Ruvu, ghafla naletewa simu na kijana wangu mmoja hivi aitwaye kwa jina la Anuari, huku akiniambia, babu, simu yako inaita. Lakini kupokea, ghafla nasikia sauti ya kijana mmoja mashuhuri kutoka mkoani Kigoma.
Naitwa Mohamed Basanga, nimezaliwa Uvinza mkoani Kigoma. Kitaaluma mimi ni mwalimu. Wakati niko shuleni, ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni kuwa daktari. Nilifaulu vizuri masomo yangu na kuweza kuanza mafunzo ya afya. Changamoto za kiuchumi zilibadilisha kabisa ndoto yangu na kuhamia kwenye fani ya ualimu. Nikiwa chuoni, kupitia mtandao wa Facebook, nilifahamiana na dada Josefa Muro ambaye alinisaidia kunifundisha masomo ya uchumi na kujitegemea. Hapo ndipo ndoto yangu ikahamia kwenye kusaidia jamii. Nilipofanikiwa kupata ajira, nilitumia muda wangu wa ziada kuweza kufundisha watu wengine, wengi wao wakiwa ni vijana. Ndoto ya kusaidia watu wengi ikawa kubwa. Hapo ndipo maamuzi ya kuacha ajira yalipofikia.
Mohamed Basanga ni jina la Kitanzania linalomilikiwa na kijana mmoja aliyekuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini leo tunamzungumza kijana huyu kama shujaa ama jasiri aliyeweza kuingia kwenye vichwa vingi vya wajasiriamali nchini Tanzania, ambao wengi wao wamefanikiwa baada ya kumkopesha masikio na akili zao walau dakika chache hivi, na sasa leo hii wanasherehekea maisha yao kupitia kijana huyu.
Katika mafunzo yangu niligundua kuwa watu wengi sana tuna changamoto ya kutokujiwekea akiba. Nikiwa sijui nini nitafanya ili niwasaidie watu wengine, kwa kupitia mtandao wa WhatsApp nilifanikiwa kukutana na muasisi wa VICOBA Endelevu Tanzania, Mama Devota Likokola. Hapo ndipo safari ya kuzaliwa taasisi ya YEMCO ilianza.
Lakini vipi tuendelee kumlaumu dobi kutakasa kaniki ili hali tuijue rangi ya nguo? Kijana huyu amekuwa gumzo na mfano wa kuigwa mara baada ya kugusa maisha ya watu wengi, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, Waislamu kwa Wakristo na hata wale wasiokuwa na makabila. Basi watu wote hao wamefanikiwa kupitia kijana huyu.
Ndoto ya kugusa maisha ya watu wengi ikawa kubwa kuliko hata ajira niliyokuwa nayo wakati huo. Maamuzi ya kuacha ajira kwangu hayakuwa magumu. Tulianza na chumba kimoja na idadi kubwa ya vijana. Changamoto zilifanya vijana wengi wakaondoka na nikabaki na Julia Mokiwa. Kwa sababu shauku ya kutimiza ndoto yetu ilikuwa kubwa, hatukukata tamaa. Tukaendelea kusonga mbele. Maisha yakaanza kubadilika. Tulianza na vikundi vichache, sasa tuna vikundi vingi sana. Sisi wenyewe maisha yetu yamebadilika sana. Lakini leo tukiangalia maisha ya wanachama wengi yamebadilika sana. Taasisi imekua kwa kasi sana na tumesaidia maelfu ya Watanzania.
Lakini hapa nakutana tena na wazee wangu wa Kiswahili wakiniuliza, leo tumeona watu wengi pale Mlimani City, kwani kunani? Nami nikawajibu, leo ndio siku iliyochaguliwa na Mungu wanayemko wote kukutana mahali hapa katika kusherehekea miaka kadhaa ya YEMCO VICOBA Tanzania, taasisi inayoongozwa na kijana aliyetunukiwa tuzo ya kugusa maisha ya watu wengi Tanzania anayeitwa Mohamed Basanga. Basi wazee wale walifurahi sana na kisha wakaniambia, siku zote mcheza hawi kiwete, ngoma yahitaji matayo.
Leo tunasherehekea miaka 6 ya kufanya kazi ya taasisi ya YEMCO. Kwetu tunasherehekea ushindi wa maamuzi tuliyoyaamua hapo mwanzo. Hakika kwenye maisha ukiamua, kila kitu kinawezekana.
Makala hii imetengenezwa vizuri na kijana mmoja mashuhuri kutoka nchini Tanzania, na sauti hii yenye mamlaka na nguvu imewekwa na kijana huyu huyu mashuhuri kutoka nchini Tanzania, kijana mdogo kiumbo lakini mkubwa kisauti, si mwingine bali the heavyweight celebrating town all the way from Dar es Salaam, anaitwa Nteze.